Ile watu wanasema kwamba ukiachilia mbali wasanii wanakupotezea hawakujibu, lakini kuna ile mtu anakujibu mpaka unasema what? Yaani kuna majibu fulani hivi msanii anakujibu mpaka unaweza kukata tamaa ya muziki.
Inatokea, ndio maana nimesema inatokea, lakini wasanii wengi wakubwa ni watu wema, watu ambao wanasupport, watu ambao wako sawa sana, unaweza kumtumia kazi yako akaposti, watu ambao wako sawa sana.
Kama nani? Inaonekana kwenye macho yako kama kuna mtu labda ashaye kujibu vibaya.
Hamna, inatokea, nimesema inatokea. Kwa mfano hata mimi wakati mwingine inaweza ikawa ishanitokeaga na inanitokea wakati mwingine msanii asipokee kwa wakati au asikujibu, na hata wengine hata matusi kabisa kwa wachache wao. Yeah.
Kama nani?
Ishakunitokeaga hiyo, ya nakumbuka.
Kama nani? Tuambie. Nani ambaye ushawahi kumtafuta alafu akakujibu mpaka ukasema ah, hapana tutaki kuenda hivi kwenye muziki?
Mimi siamini sana katika majibu ya mtu kwa sababu kila mtu anaweza kujibu kitu kwa kufikiria yeye, lakini kuna siku moja nishaye kumcheki nani, mdada mmoja anaitwa nani? Anaitwa yani ni star, lakini sasa ndo unajua siku hizi dada zetu wako wengi, kuna nani yule amba nani sijui.
Mpaka unamtafuta sio star? Amber Lulu.
Sasa nitafutaga siku moja akawa hajapokea simu kwa wakati, lakini mwisho wa siku alikuja kupokea, yani alipokea simu akapoa jamaa mwingine, yani akapoa yani mwanaume. Akaanza kunitukana pale, unajua hivi, unajua hivi, matusi kibao, yani matusi yale ya nguoni.
Wewe.
Iliniuma sana, lakini ndo utafanyaje tena, ndo kwa sababu sisi bado unajua ma underground bado tunajitafuta, kwa hiyo vitu vya kawaida sana.
Ilikuumiza sana inaonekana.
Ya, inaumiza wakati mwingine unakuwa huna namna, lakini utafanyaje kwa sababu bado ni mdogo na ukilinganisha bado unatafuta nafasi, kwa hiyo kutukanwa ni kawaida tu. Nilitukanwa, matusi mengine matusi ya nguoni, lakini utafanyaje? Ndo ishakuwa hivyo, una namna, inabidi tu ukubali matokeo.
Kwa alimpa mshikaji simu aongee na wewe, na mshikaji yeye alikuwa anasemaje hasa?
Kubwa alikuwa simsumbue si mke wake, maneno mengi. Unajua sisi underground sisi bwana tunatafuta sana nafasi na tunakuwa tunawacheki kila watu, mablaza, masista, tukiamini wao watakuwa msaada kwetu, lakini unakutana na mtu anakutukana inauma, ndio utakuwa una namna, unafanyaje
Yeah, bila kufikiria ulipotoka mpaka ufika hapo. It's okay.
kabisa.
Usijali, ni sawa.
Inaumiza sana.
Amna, ni sawa. Hamisi usilie. No, usilie. Usilie. Unajua katika maisha ndivyo ilivyo, muziki ndivyo ulivyo. It's okay. Analia. It's okay, it's okay.
Kukatisha tamaa.
Usilie sasa ili tuendelee na interview. Unajua hapo unawasaidia watu wengine.
Hapana, lakini na mama nasuka nimeamba anifanyia hivi. Mimi namkubali dada yangu anaimba muziki mzuri, hata bado nifanyia naye kazi lakini ananikataa.
Utapata interview nyingine. Hata hivyo ni Amber Lulu, lakini kuna wakina Gigi. Umeshawahi kuangalia labda kuwacheki?
Mimi nawacheki watu mimi waniji.
It's okay. Usilie basi. Hamisi. I say. Da. Kama ambavyo unaona kwamba Hamisi analia na hawezi kuongea chochote, na hiyo yote ni kwa sababu ya Amber Lulu anasema kwamba alishawahi kumjibu vitu ambavyo sio vizuri.